Members of the Maasai community living around the Kenyan-Tanzania border in Kajiado have been advised not to hide and force their daughters to undergo female genital mutilation. This follows reports that Ikisonko clan, who live in both Kenya and Tanzania, collaborate with their kin to engage in the illegal exercise. Anti-FGM Board CEO Bernadette Loluju said plans are underway to harmonize EALA laws to protect girls from both countries undergoing the illegal practice.
Basi mambo yameiva, mambo sawa. Makofi jamani, wageni wote wameamua.
Hapa imekuwa affected au mtu akipatikana anaweza fungwa, wanapeleka huko, wanaenda kutahiri msichana wake, anamaliza kama miezi 3, akipona wanarudisha.
Masai wako Kenya na wako Tanzania. Kwa hivyo hapa mahali tuko ni Rombo, na Wamasai ambao wako hapa ni Ikisonko, na hawa Ikisonko tena tuko na Ikisonko wengine Tanzania. Na wako na familia, wengine wako na familia Tanzania na wengine wako na familia Kenya. Kwa hivyo changamoto kubwa ni kwamba mtoto anachukuliwa hapa, anapelekwa Tanzania, anaweza tairiwa huko, akirudi ameshatairi, ama mwingine atatolewa Tanzania analetwe Kenya, kisha aletwe huko, akirudi nyumbani ametairi.
Imekuwa vigumu, ni vigumu sana kufichua because this thing inafanyika usiku. Alafu huyu mtoto wa kike hajui anapelekwa wapi. Sasa anapelekwa tu kama anaenda kusalimia. So huyu mtoto hawezi kulia kwa sababu afosiwi, anadanganywa na hajui anapelekwa wapi. So mtoto anaenda kujua akiwa ng'ambo ile mwingine.